Labda nikigusia kidogo, tukisonga nyuma kidogo, kuna wakati ulikuwa katika msafara wako wa kwenda Kisii ukapitia Bomet, kuna matamshi mengine uliyoyasema ambayo ni kana kwamba ni kudhalilisha hii jamii ya Kijaluo. Labda producer ungetupatia nafasi ya kusikiza ili tuweke jambo hili kwa muktadha, jinsi ulivyozungumza ukiwa na wale watu kutoka maeneo ya Bomet County. Labda tusikize vile ulivyozungumza kwa hiyo hadhara.
Rais alipitishwa na kura ya mlima na ya Wakalenjin. Sasa nikamuuliza rais, kama tumesahau hii Wakalenjin walikuvumilia mwaka 5, wewe umechukua kila kitu unapeleka Nyanza, hutembelei watu. Ukija Kericho, ukija Bomet, unakuja kanisa interdenominational. Bora ukuje kufungua project Bomet, bora ukuje Kericho, bora uende Nandi.
Je, unayajutia hayo matamshi ambayo yanaonekana kuidhalilisha jamii ya Kijaluo?
Hiyo matamshi Hapana, mimi sijaongea vibaya. Nimesema rais mlimpigia kura, yeye hakuji hapa, anaenda Nyanza. Tungetaka aende Nyanza na pia akuje hapa, sio ati aende Nyanza peke yake, hata mlimani siku hizi hakuji, hata pahali ingine haendi. Mimi nilisema tulipigia huyu rais kura hapa Kericho, nimemuona ameenda Nyanza the whole of Christmas, hajakuja hapa. Sijasema asiende Nyanza, nimesema akitoka Nyanza akuja nyumbani, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi zote. Huwezi kaa sehemu moja usahau wale ambaye pia walikupigia kura. So matamshi yangu nilikuwa naambia watu ya Kericho, mimi siridhiki ya kwamba rais sio ati hatembei. Kama angekuwa ofisi na hakuna pahali anatembea, ingekuwa labda ako na kazi mingi kwa ofisi na ameamua hatembei Kenya, lakini nilisema tunamuona anatembea pande ile ya Nyanza kila wakati, na si Nyanza peke yake kwa Luo Nyanza. Nyanza ni kubwa, iko Kisii, iko Kuria, sio kusema ni Nyanza peke yake ya Luo Nyanza.
Hii ni mojawapo tu ya kanda ambayo ilinakiliwa ukizungumza hayo matamshi. Kuna baadhi ya video ama kanda ambavyo wewe kama naibu wa rais wa kitambo ulizungumza kana kwamba unaidhalilisha hii jamii ya Wajaluo. Je, unajutia matamshi yako kama kiongozi katika hii nchi?
Hapa mimi sijafanya matamshi yote dhidi ya jamii ya Wajaluo. Kama tulikuwa na mambo ya siasa tukipambana na marehemu Raila Odinga, hiyo ni matamshi ya kisiasa. Na siasa iko na marubano kwa sababu ni mashindano, na lazima unasifu yule ambaye unapigia kampeni na unajaribu kumhujumu yule ambaye mnapingana na yeye. Lakini hakuna siku mimi nimetoa matamshi ya kuhujumu jamii ya Wajaluo.
Do you believe the president should only visit places where he got votes?
No, the president should visit everywhere.
Then why should it be a problem when he goes to Nyanza region?
No, I'm saying he should visit everywhere.
You are very specific.
But he should not. He should.
You told those people that you are the ones who voted for him, but he's taking your development to Nyanza.
Yes. Yes,
Nyanza.
Do the Nyanza people deserve any development?
yes, yes. They deserve a lot of development, and the president should visit Nyanza as many times as practically possible.
Pia hao ni walipa ushuru.
But also he should visit the Rift Valley where he was voted for. He should also visit the mountain where he was voted for. He cannot abandon the people who voted for him and spend all the time in one region. I was saying he must be balanced and he must serve all Kenyans equally. But he cannot pretend that he has forgotten there are certain people and he knows them because they voted for them and he has no time for them and he has time for others. So I was calling for balanced development.
When you're with the president, he used to travel all over the country. Why is it that when he's heading to Nyanza is when you raise those issues around him needing to travel to places where he got votes?
Not necessarily. I just gave an example at that particular time because
Do you accept that he's been to the other parts of the country as well?
I gave that example at that particular time of a Christmas period because the Christmas period he spent all the time in Nyanza.
And now, do you believe that he's visited other parts of the country?
Well, I have seen him go to Western. I have not seen him go to the Rift Valley. I have not seen him come back to the mountain. He should visit all parts of the country. And he should visit all parts of the country and do real and tangible development, not to go to insult people. That I agree. Let him visit everywhere, including Nyanza. Let him also remember that he has his people in Rift Valley, he has people in Coast, he has people in Ukambani. He must visit everybody.
That statement inspiring the president to visit Nyanza in itself is contradictory because you have been quoted as saying there are people with shares and others don't. Do you believe the Nyanza people now have shares in the government?
Well, the Nyanza people are talking about shares every day because it's the way politics are done. I've heard Oburu, no, but today, okay, those are my students then.
You're the one who started the conversation on shares.
Then they are learning very well.
So do the Nyanza people have shares?
Oburu Odinga, Everybody should have a share in government. And what they are asking for is the right thing. And that is what I was asking. They removed me from office. The ODM people removed me from office for asking for shares for the people who voted for the president. I have had Oburu Odinga, I have had Suluhu and other leaders in ODM telling William Ruto, if you want us to join you, we want 50% shares in your administration. That is the same thing I was saying. But they removed from office and say talking about shares is a very bad thing. And that's why I've been saying they are very hypocritical. Shares is about forming government. When you join somebody in a coalition, there are certain expectations. And it's all about shareholding. You agree, if we vote for you, what is there for us? Because politics is about interest. And I have seen the ODM people, they are actually very bold. They are asking for 50% shares. I've heard the governor of Mombasa saying that they want the seat of the deputy president as a reducible minimum. What they were accusing me of is what they are practicing. So there is really nothing wrong about discussion about what will happen to you when you form government.